Muziki kutoka Afrika Kusini Scotts Maphuma anaendelea kupata umaarufu mwingi sana nchini Tanzania. Ukiacha tu kazi zake, lakini pia stori zake sasa hivi zinakuwa ni nyingi kweli kweli. Utakumbuka alikuja Tanzania Kilimanjaro wiki chache zilizopita hapa akapiga bonge moja la show na ngoma zake tofauti tofauti ambazo zinafanya poa sana, tukizungumzia Uya Fafa Man. Hey, noma sana. Lakini pia ukiacha hivyo kuna track nyingine kama vile Ngebolekeni, zile Angolebe, Ngolebe. Noma sana, zinafanya poa sana. So ni ngoma ambazo zinapendwa sana, ukienda clubs zinapigwa sana. Lakini pia amekuwa akitokea kwenye mapiano tofauti tofauti za South Africa na amekuwa akiumiza sana Scotts Maphuma. Na tulifurahi sana kuona namna ambavyo Alikiba alimpatia jezi pale Kilimanjaro baada ya kushuka kwenye stage. Mimi ni kitu ambacho nilipendezwa nacho sana na nilitamani kuona hakiishii hapo kwenye kupeana jezi, labda kwenye kukaribishana, kujenga urafiki. Natamani kuona kazi inakuja baina ya watu wawili. Sasa hivi story nyingine ni kwamba Scotts Maphuma ameenda live Instagram akiwa amevaa ile jezi ambayo imeandikwa King Kiba. Alikiba alimpatia jezi hiyo ikiwa imeandikwa King Kiba, kwa hiyo mbele nyuma imeandikwa Alikiba. So mchizi wakati anaenda zake live akawa ameitinga ile jezi, na ni jezi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo wakati anafurahia zawadi ya Alikiba, lakini pia anaendelea kusambaza upendo wa timu ya taifa ya Tanzania. Na kitu kingine cha Scotts Maphuma ambacho kina trend nchini Tanzania ni Nandy alituonyesha kwamba tayari bana dude wanalo ngoma wanayo. Alitupostia namna ambavyo walikuwa wakibang huko studio wakienjoy na ngoma hiyo. Tunasubiri kuona ni kitu gani ambacho Nandy pamoja na Scotts Maphuma wamekifanya, na mimi niseme Nandy atakuwa amewin sana kipindi ambacho jamaa anafanya vizuri. Stori zake ni nyingi Tanzania, ni hichi kama ngoma hivyo tunavyoonekana, na yeye amesema it's about time my brother, kwamba muda umefika sasa aachie ngoma hiyo, kwa sababu pia kiwanda kimechangamka sana Nandy. Lakini ukiacha hivyo, kwa upande mwingine jamaa stori zake ni nyingi Tanzania, lakini pia anapendwa sana na ni kipindi chake. Tunajua kwenye muziki kuna kipindi fulani mtu anakuwa anazungumzwa sana nchi fulani ama anakuwa na hali fulani. Kwa hiyo kwa Scotts Maphuma kwa Tanzania amekuwa sasa hivi stori zake ni nyingi, ukiacha tu kufanya show, mara kapewa jezi na Alikiba, mara sijui Nandy ametease kuja na ngoma yake, lakini pia watu wanarudi kwenye zile hits ambazo amezifanya na performance ambayo ameifanya. So mimi nategemea ngoma hiyo Nandy na Scott watakuwa wameua sana, na natamani Nandy aiachie mapema sasa hivi, yani inavyoenda. Tumeona huku watu wameachia mangoma, Zuchu kashaachia ngoma, achia Dude, kila mtu ana nafasi yake kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So hakuna kutiatia huruma, hakuna kuogopa. Kwa hiyo story kubwa ni hiyo bana, ameonekana jezi ya Alikiba. Kuna watu walikuwa wanasema hata vaa hiyo inakuwa hapo, watu watuletee tu ngoma, lakini hii hapa ameivaa, ina maana hii inaendelea kujenga urafiki na ushikaji wao, lakini pia tutegemee labda sasa kazi hapa itakuwa karibuni kuja. Kwa yule ambaye ameshafanya kazi, Nandy tuletee kazi, itoe ngoma hiyo, au sio bana? Maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.